Majira kama haya nyasi hazitairudia nyumba yako. Nataka nikushuhudie, mbingu zikinishuhudia, wakati ile roho inanena, waimbaji wenzake waliokuwa nao kulingana na jinsi alivyoumbwa, wengine walianza kujiuliza, wengine hata kucheka, inawezekana walicheka kwamba hivi ni kweli huyu atakuja kupata fedha awe ajenge nyumba ya bati, itakuweje kweje? Alipomaliza ule mkutano akaja nyumbani akatueleza kitu kilichotokea. Alipotueleza kitu kilichotokea, tukamwambia wewe jenga imani, Mungu akinena amenena, na Mungu hajipingi. Nataka nikuhakikishie, baada ya sauti ile, haijalishi ni mlemavu, tulichokishuhudia kwa macho yetu sio ya rohoni, kwa macho ya nyama, Mungu alibadilisha historia ya maisha yake. Kila anachokigusa kikabarikiwa, kila anachokifuga kikabarikiwa. Kwa muda sio mrefu, wala haikuchukua miaka miwili mitatu, watu wakashangaa anaporomosha nyumba kubwa kwa viwango vikubwa, na ile nyumba inajengwa si kwamba tumemchangia, kwa gharama zake. Mungu akaachilia mifereji, wakajikuta ghafla anapeleka watoto shule sekondari, wanamaliza mpaka vyuo wanamaliza kwa gharama zake mwenyewe. Watu wakabaki wanaulizana, hivi imekuwa kuwaje? Mungu hajashindwa kubadilisha historia ya maisha yako, ni kadri ya utayari wako, na mpaka leo ni mtu mzima wa faida kwa kanisa, inawezekana hata kwa familia. Mmoja na ulemavu kwa daraja lake sasa hivi sio mtu wa kusaidiwa, wakati mwingine ana uwezo wa kusaidia, lakini chanzo ni ule mwaka alipofanya lile tukio. Sisi wenyewe tulishuhudia, tukaanza kuona vitu tofauti tofauti kila mwaka kila mwaka, na mpaka leo neema ya Mungu imemfunika. Kuna wakati tukiwa tunazungumza tunataniana, tunamwambia sungeng'ang'ania kwamba vile zile nyasi usingezing'ang'ania ungekufa maskini. Na kama alivyotabiriwa, nyasi hazikuirudia ile nyumba, na sio nyasi tu, mambo kadha wa kadha, tukaziona baraka za Mungu zikifunguliwa katika maisha yake. Kabla ya kuhitaji asaidiwe, leo tumeshuhudia akiwa ni mmojawapo wa watu kusaidia. Kuna mwaka mmoja nimeenda kwenye kanisa lako yuko Geita, nimeenda kwenye kanisa lao nikakuta ndani ya wageni rasmi walioandaliwa kufungua harambee yumo. Mungu shukuriwe. Sikiliza, maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Amen. Imani.